Ebana, bila shaka wiki huanza na harakati nyingi, lakini kwetu desturi ni kuhakikisha tunawashiana data na kusanuana vitu vya msingi licha ya kitaa kutukimbiza mchaka mchaka. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, moja ya vitu ambavyo vina trendi ni kuhusiana na mazishi ya Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili na taratibu zote za kumhifadhi kiujumla, wakiwemo watu waliotimba kwenye mazishi. Sasa ukiachana na mabosi zetu kupakizwa kwenye ndinga moja, ni kusanue tu namna mazishi hayo yalivyofanyika mpaka kufikia mchongo mzima wa kumhifadhi Septemba 19 baada ya kusafiri zaidi ya kilomita 500. Kama unavyojua, mazishi ya watu wakubwa kama hawa huhudhuriwa na vigogo mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti za dunia. Baadhi ya viongozi waliotia maguu katika mazishi hayo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Marekani Joe Biden, Rais Kagame wa Rwanda, Rais Ruto wa Kenya, Rais wa South Africa na marais kibao kutoka nchi nyingine nyingi barani Ulaya na Afrika kwa ujumla. Mazishi hayo yamefanyika karibu na kaburi la kasri la Mfalme George huko Windsor, katika eneo hilo dogo ambalo mwili wa babake Malkia Elizabeth wa pili, Mfalme George wa sita, pamoja na mama yake Elizabeth Bow aliyejulikana kama mama wa Malkia na dada yake Margaret wamezikwa. Kaburi hilo liko karibu na kanisa la St George, eneo ambalo idadi kubwa ya wafalme huzikwa katika ufalme huo wa Uingereza. Kanisa la kumbukumbu ya Mfalme George wa sita lilijengwa mnamo 1969 kwa agizo la Elizabeth wa pili, ambaye alihitaji pindi atakapofariki basi azikwe mahali hapo, na si yeye peke yake bali hata mwanamfalme Philip Edinburgh ambaye alikuwa ni mume wake, basi pindi atakapofariki malkia alihitaji azikwe mahali hapo. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, ambapo mwanamfalme Philip Edinburgh ambaye ni mume wa malkia alifariki mwaka jana, mwaka 2021 na kuzikwa kanisa la St George Chapel. Sasa mabaki yake yanalazimishwa kuhamishwa mahali hapo na kwenda kanisa la kumbukumbu la Mfalme George wa sita ambalo malkia aliagiza. Jambo ambalo ufahamu kuhusiana na sehemu ambayo mazishi hayo yamefanyika ni mchoro wa dhahabu na picha ya baba yake Malkia Elizabeth wa pili kwenye sakafu, kukiwa na bamba jeusi lenye herufi za dhahabu ambalo majina ya Mfalme George wa sita na mama yake Malkia na miaka yao ya kuzaliwa na kufa yamechorwa hapo. Lakini Malkia Elizabeth wa pili hatuzungukwa tu na familia yake pekee, isipokuwa watu wote aliokuwa na uhusiano nao wa karibu katika eneo la maziko la kanisa la kifalme la St George. Nikupeleke tu kwenye kaburi la wafalme ambapo St George Chapel iliyopo kando ya kasri la Windsor. Hapa ndipo makao makuu ya kifalme ambayo Elizabeth wa pili alitumia muda wake mwingi, ukiacha tu palikuwa ni mahali pa sala. Ingawa kasri la Windsor lilianzia karibu karne ya 11, kanisa lenyewe liliamriwa na Edward wa nne mnamo mwaka 1475 na miaka 8 baadaye akawa mfalme wa kwanza kuzikwa hapo. Kazi ya ujenzi ilikamilishwa mnamo mwaka 1528 wakati mpango wa Henry wa nane wa jumba la kanisa ulikamilishwa. Kwa kweli Henry wa nane, mmoja wa wafalme wanaojulikana zaidi katika historia ya Uingereza, pia amezikwa hapa. Moja ya sekta kuu ya kanisa la St George ni kile kinachoitwa vault ya kifalme ambayo iko chini ya nevu ya kati. Kuna makaburi ya wafalme watatu, George wa tatu, George wa nne na William wa nne, pamoja na washiriki wengine 21 wa kifalme, akiwemo Princess Alice ambaye alikuwa mama wa Prince Philip wa Edinburgh. Lakini katika pembe zingine za kanisa hilo kuna makaburi ya wafalme zaidi kama vile Mfalme Charles wa kwanza ambaye alikatwa kichwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Kiingereza mnamo mwaka 1642 hadi 1651. Henry wa sita ambaye aliongoza moja ya kazi maarufu za mwandishi wa kucheza wa Kiingereza William Shakespeare na George wa tano. Wataalamu husema kanisa hilo huhifadhi zaidi ya mabaki ya washiriki wa kifalme, lina umuhimu wa kihistoria ambapo ndipo mahali washiriki wapya wa agizo la Garter watazinduliwa, ambao pia mfalme wa sasa King Charles wa tatu ni muhimu zaidi katika ufalme huo wa Uingereza, ambapo linatokana na kundi dogo la watu waliochaguliwa na afisa wa ufalme huo. Lakini katika historia na kumbukumbu, mikutano pamoja na sherehe mbalimbali na sehemu muhimu kwa harusi za kifalme pamoja na matambiko ambayo yalianza miaka ya katikati hufanyika katika kanisa hilo la St George, ambaye mtakatifu wake ndiyo kiongozi wa kanisa la Uingereza. Moja ya sherehe maarufu zaidi ni ile ambayo imefanyika karibuni ya wanawafalme wa Sussex, Harry na Meghan Markle mnamo 2018. Vilevile Edward, mtoto wa mwisho wa Malkia Elizabeth wa pili, pia alimuoa Sophie Rhys Jones, na karne moja mapema Edward wa saba alimuoa Alexandra Denmark ambaye alikuwa malkia wake. Na hizo ndiyo sifa za mahala alipozikwa Malkia Elizabeth wa pili na wafalme wengine waliozikwa mahali hapo. Na ni maziko ya pili ya kipekee kuzikwa katika historia ya Uingereza. Niliyekusanua kuhusu yote haya ni mimi Official Linz, imeandaliwa na Paulina Chimeledya. Endelea kuwa macho na akaunti zetu.